Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena kwa Sauti ya Mwalimu, ni sehemu ya 31. Ni mimi Dr. Madiha Salim, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Technical University of Mombasa. Ewe mwanajamii, leo tutaangazia kuhusu tabia na vile tabia zinavyokuwa hazilingani baina ya mtu mmoja na mtu mwingine. Hizi tofauti za tabia. Ewe mwanajamii, ningependa utambue kuwa kuna mambo mawili makubwa yanachangia huu utofauti wa tabia baina ya mtu mmoja na mtu mwingine, baina ya ndugu mmoja na ndugu mwingine, baina ya mtoto mmoja na mtoto mwingine, baina ya rafiki mmoja na rafiki mwingine na kadhalika. Jambo la kwanza ambalo linajenga tabia ya mtu ni yale mazingara yake. Na ninaposema mazingara, mazingara yanaanza katika nyumba na yanaendelea katika tangamano ambazo yule mtoto anaanza kuoneshwa tangu pale alipokuwa ni mdogo. Tangamano yategemea shule, yategemea madrasa, yategemea majirani, yategemea marafiki, yategemea mambo mingi ambayo yule mtoto ametangamana mpaka pale tabia ikakita. Kwa hivyo hii ni mazingara yanachangia pakubwa kwa tabia ya mtu. Halafu kuna zile tunaita vile ulivyozaliwa. Kibiolojia kuna vitu vingine ambavyo huwa tunarithi ambavyo vinachangia pakubwa katika tabia zetu. Kwa hivyo leo ningependa kuangazia tafiti kuhusu haya masala ya tabia ili tupate kutambua kuwa wewe hauwezi kuwa sawa na mwenzako na mwenzako hawezi kuwa sawa na mwingine, ili tupate kustahamiliana na kuelewana na kuweza kurakibishana kwa vizuri. Ewe mwanajamii, ningependa kukutolea mfano wa chakula ambacho kinajulikana sana cha pilau. Pilau inawekwa nyama kwa wengine inawekwa nyama, viazi, mchele na dawa dawa fulani, thomo na tangawizi na kadhalika. Lakini viungo ni vile vile, lakini ukila pilau ya hoteli moja huwa ina tofauti na ya hoteli nyingine. Ukila pilau iliyoundwa na mtu mmoja huwa iko tofauti na mtu mwingine. Ukila pilau ya harusini iko tofauti na pilau ambao umepikiwa ndani ya nyumba, na yote inaitwa pilau. Basi vile vile tabia ya mtu mmoja huwa iko tofauti na ya mtu mwingine. Kwa hivyo ewe mwanajamii, tafiti zinaonyesha kuwa hizi tabia zetu baada ya kuwa zimeathirika na mazingara na zimeathirika na zile chembechembe ambazo tumerithi huwa zinagawanyika vipande vitano. Kwa hivyo ningependa kwa haraka kuviangazia hivi vipande vitano ili tupate kujitambua sisi wenyewe na kutambua wale watu ambao tunatangamana na wao, ili kusitokee migogoro. Pale utakapokuwa unamwelewa mwenzako, basi utakuwa unaweza kumrakibisha kwa wepesi, na pale utakapokuwa unamwelewa mwenzako na unajielewa we mwenyewe, basi inaondoa zile chuki na migongano ambao mara nyingi tunaiona iko katika jamii. Kwa hivyo tafiti zinaonyesha kwamba kuna vipengele vitano ambavyo vinajenga ile tabia sasa pale sasa baada ya mtangamano wa ile tunaita environment ama mazingara na zile chembechembe ambazo umerithi. Basi itakuwa katika hivi vipengele vitano, cha kwanza tunaita openness to experience ama uwazi wa uzoefu. Hili ndio ya kwanza. Kwa hivyo katika kila hichi kipengele, hivi vipengele vitano ambavyo nitavitaja kwa haraka haraka, ima utakuwa katika kipengele utakuwa uko na hii tabia kwa wingi ama tunasema high, ama utakuwa uko katika wastani ama uko katika chini. Kwa hivyo hichi cha kwanza ni uwazi ama uwazi wa uzoefu ama openness to experience. Zaidi huwa mtu ana mawazo ya kufunguka Na kutaka kujua mambo mapya na uzoefu mpya. Hii ndio namaanisha kwa kusema hii uwazi kwamba huu uwazi ni uwazi wa kujiendeleza na kutaka kujua mambo mapya ili upate kujijenga. Kwa hivyo kuna aina mbili hapa. Kuna wale ambao kiwango chao ni kikubwa ama kiwango chao ni cha juu cha huu uwazi, ama hii openness to experience, na kuna watu ambao wana viwango vya wastani na kuna ambao viwango vyao vya chini kabisa katika hili jambo la uwazi wa uzoefu. Kwa wale ambao kiwango chao ni cha juu cha uwazi, kawaida wanaonesha tabia kama hizi: huwa ni wajasiri, halafu huwa ni wabunifu sana, halafu huwa wanapenda changamoto mpya. Kila wakipata changamoto mpya wanaipiga pambaja, mwanzo huwa hawaelewi mpaka wanaelewa, halafu wanafanikiwa, halafu wanatafuta changamoto nyingine mpya, halafu fikra zao huwa wanazikweza. Yale mambo yao ya kawaida sisi huwa tunaona magumu, lakini wao wanapenda yale mambo magumu, wanayakabili, yanawatoa jasho, yanawatingisha, lakini halafu wanaweza kufaulu na kufanikiwa. Na mtu ambaye huu uwazi wa uzoefu wake uko chini, huwa huyu mtu fikra zake ni za kinyume nyume. Huwa hapendi mambo magumu na huwa hapendi kujisumbua wala kufikiria sana. Kwa hivyo hichi ni kipengele cha kwanza. Kuna ambao wako katikati hapo, ni wajasiri lakini kiasi, ni wabunifu lakini kiasi, na kadhalika. Kwa hivyo kuna watu ambao huu uwazi wao uko hali ya juu, kuna ambao wako katikati na kuna ambao wako chini kabisa. Alafu nguzo ya pili ama kipengele cha pili tunaita conscientiousness ama ni fahamu. Huyu mawazo yake huwa mtu ambao ako na hii huwa mawazo yake ni hali ya juu, halafu ana udhibiti mzuri wa kujisukuma, halafu huwa tabia yake ya kujiweka na malengo, malengo huwa ni mazuri. Kwa hivyo mtu ambaye ako na hii fahamu ama hii conscientiousness ya kiwango cha juu huwa wako na ni watu ambao wako na mipangilio, hawajifanyii tu mambo, huwa ni watu wanajipanga. Halafu ni watu huwa wanakamilisha majukumu muhimu kwa haraka. Hawa wenye ambao conscientiousness yao iko juu. Halafu ni watu wanatekeleza mambo yao kwa umakinifu, ni watu wana umakinifu sana. Halafu huwa wanapenda kuweka ratiba, wanajipanga, wanaweka ratiba na wanafuata zile ratiba na wanafaulu. Na watu ambao huwa hii level yao ama hii fahamu zao ama hichi kipengele kiko chini, huwa kawaida mambo yao ni shaghala baghala, hawana mipangilio wala hawajali. Kawaida huwa wanashindwa kutekeleza yale mambo ambao wataka kufanya. Halafu huwa wanapenda sana kujipurukusha ama kuakhirisha mambo muhimu. Alafu huwa wakiwa wameweka shughuli za kufanya huwa hawazitimizi zile shughuli. Hawana haraka wala hawawezi kujisukuma, na huwa wako na ile tabia ya kutojali. Kwa hivyo hawa huwa tunasema kiwango chao cha hizi fahamu ama hii conscientiousness yao iko chini. Na kuna wale ambao wako katikati, wako na mipangilio lakini kwa wastani, wanakamilisha lakini kwa wastani. Kwa hivyo kuna alio na juu, aloko chini kabisa na aloko wastani. Halafu ya tatu tunaita extroversion ama ukunjufu. Kuna wale ambao ni wakunjufu, kwa hivyo ambao wako na kiwango cha juu cha hichi kipengele cha tatu cha ukunjufu, huwa kawaida ni wazungumzaji, wanapenda kuzungumza. Ambao wako na kiwango cha juu cha kipengele hichi cha extroversion ama ukunjufu huwa ni watu wacheshi, halafu huwa wanapenda watu, halafu kawaida huwa wana marafiki wengi, halafu huwa sana rahisi wao kufanya marafiki, halafu huwa sana wanapenda matangamano, wanapenda sana shughuli za watu, halafu wanapenda sana kuzungumza kabla kufikiria.
Mdomo wao huwa uko haraka kuliko akili zao, wanapenda sana yani kuzungumza. Halafu wale ambao hichi kiwango chao cha ukunjufu ama hii extraversion yao iko chini, huwa wanapenda peke yao, hawapendi kutangamana na watu. Halafu huwa wanachoka kwa haraka wakikaa na watu, wanachoka sana, hawawezi yale matangamano ya watu kwa muda mrefu. Halafu huwa wana shida kuanzisha mazungumzo, yani ni mtu mpaka wewe umzungumzishe ndio yeye akurudishie. Halafu huwa kawaida hawapendi matangamano. Halafu watu ambao kiwango chao cha chini huwa cha hichi kigezo huwa wanapima maneno kabla hawajazungumza. Yule mwingine anazungumza bila kupima, huyu anapima ndio ile neno alitoe. Halafu huwa hawapendi kuonekana na huwa kawaida hawapendi kujionyesha, ndio tabia yao. Halafu sasa kuna wale watu wa katikati wanazungumza lakini si sana, ni wacheshi lakini si sana, wale tunasema wako katikati. Halafu kigezo cha nne ama kipengele cha nne tunaita agreeableness ama kukubali. Kuna watu ambao kipengele hichi cha nne, wale ambao utajua yako iko juu, huwa ana hamu sana na watu, anapenda watu yani kidhati, hajifanyishi. Halafu huwa anajali sana watu, halafu huwa ana huruma sana na watu, halafu huwa anapenda sana kufurahisha watu na kuondolea wenzake dhiki. Yani ni mtu ambaye anapenda sana kusaidia watu, mwenye ambayo kipengele hichi kiko juu. Halafu yule ambaye kipengele hichi cha nne cha hichi ambacho tunaita agreeableness ama kukubalia, huwa kawaida kiwango chao kikiwa chini huwa hajishughulishi na watu. Mtu ambaye kiwango chake kiko chini huwa hajali watu wanahisi nini. Yeye huwa hana habari na matatizo ya watu. Ni mtu mwepesi wa kutusi na kudharau wenzake. Halafu huwa kawaida anavuruga sana husiano ili apate lile ambalo yeye anataka. Ama mara nyingine tunasema huwa wako selfish. Halafu ewe mwanajamii, kuna wale kile kipengele cha tano ambacho tunaita neuroticism, ama tukifasiri tunasema huzuni. Kuna watu ambao kiwango chao cha neuroticism, na hii sana huwa imerithiwa, huwa tunaipata kutoka kwa wazazi na mababu na manyanya. Sana hii neuroticism tunairithi. Na wale ambao iko juu huwa mara nyingi wanaingia katika stress kwa haraka. Alafu huwa mara nyingine wana wasiwasi, halafu ni watu wanaudhika haraka, halafu huwa sana huwa ni watu ambao wanaonekana wanaingia katika huzuni kwa wepesi na kwa haraka. Na kuna watu ambao sasa hii iko chini, neuroticism yao level iko chini, kwa hivyo huwa hawa wanaweza kuvuka stress kwa wepesi, halafu huwa hawana wasiwasi mwingi, jambo ambalo yule mwenzake linamtia wasiwasi na dhiki kwa haraka, yeye huwa halimtii wasiwasi. Halafu ni watu ambao wanaonekana wako sawa kwa wakati wowote, yani wako relax. Sasa unaona mwanajamii, hivi vipengele vitano kila mmoja tafiti zinaonyesha ako nazo hivi vipengele. Lakini sasa tunaona kwamba kila mtu ima utakuwa hichi uko juu, hichi uko katikati, kile uko chini. Kuna huu mtangamano sasa wa hivi vipengele vitano. Kwa hivyo utaziona zile tabia zetu zinabadilika, hizi tabia kwamba huyu mmoja kuna tabia tofauti na mwingine, kwa sababu sasa hizi vipengele huwa kila mmoja akona na kiwango chake, kiwango cha katikati, kiwango cha juu. Sasa zinaleta hizi tofauti za tabia. Kwa hivyo ni muhimu umuelewe mwenzako kwamba yeye hataweza kuwa kama wewe. Kila mmoja ako na kipande kiwango chake. Kwa hivyo kipengele cha kwanza waweza kuwa uko juu, Kipengele cha pili uko katikati, ama mwenzako pengine vipengele vyote yeye yuko chini, ama vipengele vyote yuko katika wastani. Kwa hivyo ni muhimu kuelewa kwamba watu hawawezi kuwa sawa, lakini kitu ambacho ningependa kukufahamisha ni kuwa hizi zote tabia ambazo tuko nazo, zile za kupendeza ambazo tungependa kuendelea kuwa nazo na zile ambazo ni tabia tatanishi, zinaweza kubadilishwa, zinaweza kubadilika. Ndio maana nikaonelea ni muhimu kueleza kwamba hivi vitu vingine yule mtu ambaye ako nazo hizi tabia ambazo haziridhishi, mara nyingi huwa haelewi kwamba hizi tabia ako nazo na kuwa anataka usaidizi ili aweze kujibadilisha. Na wewe uelewe, kama ni mke wako, ni mume wako, ni ndugu yako, kwamba hizi ni vitu ambazo zimejitokeza, zimejiunda, kama ile pilau nilotangulia kukueleza. Baada ya kuchanganywa vile vitu vya kupikia pilau, kila mpishi huwa anatoa pilau ambayo inaonja tofauti na pilau nyingine. Ndio pale utaanza kujiuliza, wewe yako ulitia nini mwanzo, na ili na mimi pilau yangu iwe kama wewe, kama yako. Kwa hivyo mwanajamii, tujitahidi kujielewa mwanzo na kuelewa watu ambao wako karibu na sisi. Pale ndipo tutakapokuweza kuelewana na kusikizana na kufahamiana. Maanake utakuwa unamwelewa kwa nini mwenzako yuko vile, na pale ndo utakapoweza kujaribu kumsaidia yeye na kujisaidia wewe. Maanake katika ulimwengu wa kisaikolojia tunasema tabia, kawaida ya tabia mtu hujifunza, mara nyingi hujifunza. Kwa hivyo kitu ambacho umejifunza ni kitu ambacho umejifunza na hakiridhishi, basi utaweza kujifunza ili kubadilisha ile tabia. Ewe mwanajamii, ni muhimu sana kuwa na tabia murwa ili uweze kuwa na umakinifu na husiano njema na wale wote ambao unatangamana nao. Pale ndio utakapokuwa unaishi vizuri na unaishi bila bugdha, na unajenga maisha yako na hizi shida za stress na shida za depression na shida za vita ambazo tunashuhudia sana katika jamii. Watu wanateta, ndugu wanateta, marafiki wanateta, jamaa wanateta, majirani wanateta. Ni kwa sababu hatufahamu kuwa kila mmoja ako na tabia tofauti. Kwa hivyo tujielewe sisi wenyewe na tujitahidi kurekebishana kwa uangalifu, na pale ambapo ni tatizo kurekebisha, basi kunao washauri nasaha ambao wamehitimu, waliofunzwa hii taaluma, ambao wanaweza kukusaidia kurekebisha tabia, iwe ni ya mtoto ama ni tabia ya mwenzako, ni mume, ni mke, ama ni tabia ya ndugu na kadhalika. Shukran sana kwa kunisikiliza. Ni mimi Dr. Madiha Salim. Ni mimi pole, ni mimi Mwalimu Madiha. Shukran.